Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo, na ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports, hasa kwa mchezaji wao machachari kabisa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye kwa hivi sasa yupo Zambia, ambapo alienda kwa sababu ya changamoto za kifamilia kama ambavyo imeelezwa na viongozi wa Simba Sports. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na Chama ni kuhusiana na mkataba wake ndani ya Simba Sports ambao umeelezwa kwamba unaelekea ukingoni kwa hivi sasa, na viongozi wa Simba Sports wanapambana kuhakikisha kwamba wanakuwa wanambakisha Chama ndani ya Simba Sports. Lakini kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli tusomeka subscribe, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele. Ku Clatous Chota Chama amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya Simba Sports. Lakini pia zipo tetesi nyingine ambazo zinaeleza kwamba Chama kwa hivi sasa anataka kwanza vigogo wa Simba Sports kuhakikisha kwamba anakuwa anaboresha maslahi zaidi ili aweze kuendelea kubaki ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo lakini kwa taarifa za ndani ambazo mimi nimezipata ni kwamba Chama bado kuna discussion nzito sana kati yake na Simba Sports ili aendelee kubaki. Na ukumbuke kwamba Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa hivi sasa amezidi kuwa bora sana, na ni mchezaji ambaye pindi akiwepo ndani ya uwanja basi Simba inakuwa hai. Yani Simba unaiona ikimove na Simba unaiona kwamba inakuwa inasogea sana katika kufanya mashambulizi kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Simba lazima wahakikishe wanambakisha Chama ndani ya Simba. Na ukizingatia kwamba Chama pia anahusishwa na club kadha kadha, mfano kama Young Africans ambao anatajwa kwamba nao pia wanawinda saini yake. Hata ukiangalia pia clubs za kaskazini na zenyewe pia zinatajwa kwamba zinaiwinda saini ya Chama Clatous. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Chama yeye kwa sasa hawezi kukosa kwa soko, ukizingatia pia Simba wameshiriki sana kwenye michuano ya kimataifa African Football League wamecheza vizuri. Ukiangalia pia Champions League wamecheza vizuri. Kwa ukiangalia ile impression au visibility ya wachezaji kimataifa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hata wao kwenye soko wanakuwa wanahitajika zaidi. Kwa hiyo Simba ni kazi kwao kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya mazungumzo mazuri zaidi na Clatous Chota Chama ili waweze kubaki ndani ya miamba hao wa soka. Kumbuka kwamba Simba anakwenda kucheza na Mtibwa mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na moja kati ya wachezaji ambao hawatakuwepo ni pamoja na Clatous Chota Chama. Vile vile Kibu Dennis naye pia hatakuwepo kwenye mechi hiyo, unaona bana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Chama bado ni mchezaji bora na naamini bado ni kipenzi cha wana Simba Sports. Au wana Simba wenyewe mnasemaje? Niandikieni kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma, alafu mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Usiache pia kubonyeza neno subscribe na kuniambia pia upo eneo gani, kama upo Tanzania, je upo Dar es Salaam, upo zako Dodoma ama wapi? Kama upo zako Kenya, je ni Naivasha, Nakuru, au upo zako wapi? Basi niambie. Kama upo Zambia, upo Lusaka, je upo hivyo yani, na mambo yote yatakwenda vizuri. Tupo tayari kwa ajili ya kukupa ripoti zote za michezo na burudani.